Tupo na Kashog Juice leo, jezi aliyovaa ndo tunazungumza leo. Tupo kwenye taifa, tofauti zetu mbalimbali.
Taifa kwanza, taifa kwanza.
Kashogi, tumepoteza.
Tumepoteza, ni majonzi, ni masikitiko makubwa kwa taifa, ni masikitiko makubwa kwa wanasoka, wapenda soka, wa Tanzania wote kwa ujumla. Ni kilio kwa kweli, nimeumia sana, nimeumizwa sana sana sana. Nini kimetuumiza? Yani nataka kushangaza, yani washabiki wanaweza kuona wachezaji waliochoka bila kocha kuwatambua wachezaji gani wamechoka na kufanya sub. Inaumiza kwa kweli. Kocha ametuangusha, amechelewa kufanya sub, ameogopa kufanya sub za maana za kuweza kuleta chachu ya ushindi. Ametuangusha kwa kweli kocha. Mpaka dakika 90 tuko bila bila, mpaka dakika 88 tumeruhusu goli dakika ya mwisho kama mechi ya Kongo, tumeruhusu goli la pili. Goalkeeper Ali Salim ametuokoa, alikuwa tufunge goli la tatu yule Mayele. Kwa kweli inasikitisha. Lakini yote kwa yote, kikubwa kinachosababisha TFF mkae mpange ratiba. Debi haiwezi kuwepo debi baada ya timu ya taifa kucheza. Wangepostpone mechi ya dabi ikasogezwa mbele. Wachezaji wanaogopa kuumia ili wacheze dabi. Yaani dabi imekuwa ina uchungu zaidi kuliko timu ya taifa. Inaumiza kwa kweli. Wachezaji hawajitumi at all, hawajitumi kabisa. Kama tumevyoona wachezaji wote walikuwa shambulizi, Samatta amebaki mbele, mpira hauendi, akicheza mpira ananyang'anywa, anapoteza, kukaba yenyewe, anakaba mwenyewe. Ni tabu kwa kweli, inasikitisha, inaumiza. Watoto wangu wanasikitika. Cha pili, lakini inaumiza na inasononesha timu ya taifa. Tunamsupport Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza ametoa ili mashabiki wamejitokeza. Tunazidiwa jamani, tunazidiwa hamasa na Wakongo. Wamekuja kutoka Kongo, wamekuja kutuzidi hamasa, wamekuja na mabasi zaidi ya 15. Wamekuja na mabasi zaidi ya 15. Sisi tunashindwa nini mechi za ugenini? Mheshimiwa Rais, tunakuomba utusikilize kilio chetu kuliko kutoa tiketi tena za Watanzania 20,000. Watanzania wajitolee kwa ajili ya nchi yao, walipe tiketi, ila kwenda nje mtupe support sisi. Wanalialia tunaipenda timu yetu ya taifa, twende huko nje tukawa support. Basi 20 30 tunaweza, kwa nini tushinde? Basi zetu za hapa hapa hizo mekodi. Sisi tunashindaje kwenda Ethiopia sasa hivi twende tukapata ushindi against Ethiopia? Tunashindaje kurudi hapa mechi ya Guinea tukapata ushindi? Mheshimiwa Rais, sikiliza kilio chetu. Tumesononeka sana, tumeumia sana. Kocha akae chini aambiwe wachezaji wanaotakiwa kucheza timu ya taifa, wanaotakiwa kuipigania bendera ya taifa lazima wajitume, wajitoe. Inaumiza sana. Nashukuru. Sina la kuongea zaidi, imeniuma sana. Sana.
Creativity katika timu ya taifa hakuna. Yaani kama unaona mwalimu alianza kujiamini kutaka kupata sare, kuingiza, unamtoa Lusajo namba 2 na kumuingiza Mwamnyeto, unaweza kuongeza defense line baada ya kushambulia. Kwenye mechi kwa nyumbani kwako huna cha kupoteza kwa sababu mechi yako tushafungwa na Kongo. Tutakuwa tuachie tushambulie tu muda wote. Sasa unatoa shambuliaji unaingiza mabeki. Mudathiri umemtoa na muingiza huyu nani kutoka Misri, nani? Himid Mao. Unaona kabisa Himid Mao kashakuwa sasa hivi mpira wake tena kashazeeka kwa zamani, ni mzee. Pasi bila kupeleka mbele na kurudisha nyuma kwao. Tumefungwa goli la kwanza la kizembe la magoli yote mepesi, yani magoli mepesi. Yaani ubunifu kwenye timu ya taifa haupo. Yaani tunatakiwa tutengeneze timu ambayo tujiandae kukata miaka tucheze, tujiandae timu. Maana hata makocha wenyewe na vile vile tia maji tia maji tungeunga mwana.
Mchezo tumepoteza jioni na leo tukiwa nyumbani pia tumepoteza.
Michezo yote tunapoteza kwa magoli ya kizembe kabisa. Goli la kwanza unaona goli mpira mwepesi kabisa umeenda kwenye golini kama goli tulofunga Kongo. Goli la pili vile vile kuzuia. Bado kama timu ya taifa bado hatuna wachezaji. Yaani wachezaji hasa kupambania timu ya taifa naona bado. Hebu tutengeneze watu.
Unaona
Kama nasema kwamba na Guinea kwenye mechi yetu ya mwisho kwa basi, lakini Ethiopia tumfunge. Tukikosa kumfunga Ethiopia na tukija kumfunga Guinea hapa tutakuwa kazi bure.
Game imekwisha, tunaelekea kwenye dabi. Neno lako elekea kwenye dabi.
Hapo ndo pazuri sasa hapo. Dabi naona Yanga anaenda kuheshimu Simba. Kwamba Simba wanakuwa na timu nzuri, lakini Simba wasijiamini, waende kuifuata Yanga kama underdog. Yaani wasikubali kujiona kama timu kubwa. Wakitaka kujifanya wao timu kubwa watayapata yale goli 5 na kuendelea. Lakini Simba wanatakiwa waende kwa kuheshimu Yanga, wasipatafute kichwa kwa mechi zao 4 walizoshinda na moja kutoa draw. Yanga ni timu kubwa sana zaidi ya Simba kinamba na kiuchezaji.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia dabi ya tofauti zaidi.
Dabi itakuwa nzuri maana yake Simba nafikiri hawatakuja kinyonge, hawatakuja kufunga, atafungwa tu. Yaani kama vile kifo na binadamu, lakini kufungwa atafungwa. Lakini ile mechi itakuwa tu nzuri. Yeah.
Neno lako kwa Watanzania?
Tanzania naomba kwamba mechi ya Simba na Yanga wajitokeze kwa wingi, maana sasa mpira wenyewe ubaki kwa Simba na Yanga tu, timu ya taifa na kama hivi. Kila tukija tunakuwa support, tunarudi tunalia.
Shukrani. Ongeza sasa.
Sipo sawa, sipo sawa. Sipo sawa.
Kwa nini? Kamera yetu hii hapa.
Ah, umeniwahi kwa mbele. Sipo sawa. Eh? Nimefungwa, nimefungwa.
Anko zangu, unadhani shida ilikuwa nini mpaka tumepoteza goli mbili?
Amna, tumecheza vizuri, sema ndio bahati mbaya tumeshindwa kumalizia vizuri. Tumefungwa. Sasa tufanyaje? Eh?
Nafasi yetu ya kufuzu unaiona?
Eh?
Nafasi yetu ya kufuzu unaiona?
Ah, nafasi ya kufuzu bado ipo, tutapambania mechi ijayo, maana mechi ishapoteza. Nadhani wachezaji wetu wanajipanga zaidi na kocha ameona makosa, tutashinda mechi ijayo.
Kiwango cha Mbwana Ally Samatta unakizungumzia hapo.
Samatta yuko vizuri kama ulivyomuona. Sema wachezaji wote wako vizuri, makosa madogo tu yanafanya tufungwe.
Kila siku makosa madogo tunapoteza mechi.
Sasa tufanyaje? Ndio hivyo, makosa madogo.
Kila siku makosa madogo Anko Zala tunapoteza.
Makosa madogo tu yametokea, tumpoteze.
Na maana kama wachezaji vile hawataki hela ya mama au hawataki nembo ya Tanzania.
Ah, sawa, mataki la mama ni kama unavyoona, yani tumecheza vizuri. Ehe, tumecheza vizuri, nasema ndio, sinajua unapokosea mpinzani ndio anakuadhibu hapo hapo. Ndio ilipotokea.
Lakini unaamini Kongo ni bora kuliko sisi?
Hapana. Hakuna, sisi tujakaa vizuri, ila sisi mpira tunapiga kuliko Kongo.
Unasemaje Anko Zala?
Sisi tumefungwa tu, ila sisi tunapiga mpira kuliko Kongo. Hatujakaa tu vizuri hapa, mambo ya umaliziaji na kuzuia kidogo, ila mpira tumepiga sana.
Kiwango Kibu ulikuwa ukimtizama pale ni kama anakukumbusha kwamba tarehe 18 19 kuna jambo au?
Ah, so ananikumbusha yani anawapa taarifa kwamba tarehe 19 mjiandae.
Taarifa yake na nani?
Sasa jamani, si upande wa pili.
Tuzungumzie dabi. Unaamini tunaenda kuona dabi ya namna gani?
Ah, dabi itakuwa nzuri. Lazima Simba tushinde. Ehe. Sisi yani hii hali tuliyotokea leo uwanja wa Taifa ndio ataikuta Yanga hali hiyo. Kwa hiyo Yanga leo na tarehe 19 pia watakutana na hali kama hii. Kwa hiyo ni
Hauogopi Yanga namna ambavyo wapo kwa
ndugu yangu, ogopi wapi? Watu wao ndio wanaogopa. Kila wakisikia tu kwamba Ateba amesema hivi na hivi, wanaisha tu kukubali.
watu wanasema, wanamwambia Ateba mdomo uliponza kichwa.
Ah, sio mdomo ulipoza kichwa. Ateba anaongea na mguu pia unaongea
Lakini kwa kauli ya Ateba unaisadiki kwa namna gani?
kwamba najiamini na najua anachokifanya.
Lakini kule uogope kina Pacome, Azizi, Principal Melelo Dube.
Ah, Dube ndo nani jamani? Dube ndo nani?
Anakufungeni kila siku.
Ah, sasa nifungeni kila siku. Dube ndo nani? Ana mwisho wa siku yani ni mtu wa Dube ni mtu kama wa ziada pale Yanga. Ni kama mtu wa ziada, kwa hiyo simuogopi, simhofi.
Mchezo baada ya sare ni kama umewachanganya hivi.
Hamna, hajachanganyikiwa, hajachanganya. Tumekosea tu kidogo kama hivi mechi yetu ya Tanzania tumekosea kidogo, ametuadhibu. Kwa hiyo naye Coast ni makosa madogo madogo tu yalitokea. Nadhani kocha ameimarisha kikosi chetu vizuri, tutashinda.
Wanasema kikosi chenu hakiwashtui.
Akiwashtua nani?
Kikosi chenu cha Simba kiwashtui.
Akiwashtua Yanga? Ah, ngoja akiwashtue tarehe 19. Tarehe 19 atapata majibu kwamba akiwashtua kwa namna gani. Anaweza kama hashtuki, kumbe. Wale unajua mtu ashashtuka, sasa wao washazimia sasa. Sio kushtuka tu. Kwa hiyo asubiri tarehe 19.
Wasubiri. Tutabirie mechi inaweza kuwa ikamaliza kwa goli ngapi?
Tarehe 19 mechi ile itakuwa ina magoli 3 kupanda.
Matatu.
Yameshuka sana mawili, 3 kupanda. Simba lazima ishinde 2 3 mpaka kupanda juu.
Chama yupo kule mnaenda kucheza naye.
Ah, Chama nani ndugu yangu? Chama ngapi tumecheza naye? Kwa hiyo Chama katika wachezaji ambao sio kofia kama Chama. Kwa hiyo sio kumhofia leo, tunajua tumkabe wapi tumwadhibu basi.
Mchezaji gani mnamhofia Yanga?
Yanga mchezaji tunamhofia nani? Hamna kusema mchezaji tunamhofia. Japo labda tuseme tu tuimarishe timu yetu ili tushinde. Ila mchezaji kumhofia yupo.
Angoza wana shukrani, wanaenda kapumzika. Nyumbani unapajua au umepotea?
Hamna, siwezi kupotea.
Ah, nyumbani unapajua.
Siwezi kupotea.